Okay, guys, sasa tumefika hatua kidogo hapa, tuko maji moto. Wale ambao hawajui maji moto, sasa acha nimuonyeshe live maji moto ni wapi. Umeona hii hapa ndo maji moto hapa, tuone maji hapa vizuri. Sasa baba, maji yanachemka kabisa.
Ndio yanachemka kabisa.
Okay, umeona maji haya sasa. Haya ndio inaitwa maji moto. Kama wale ambao hawajafika maji moto ndio haya. Mwafikiri mwayaona haya. Ni kijana wenu hapa Rasuli Uniform. Na sasa nimefika kwa maji moto kabisa. Nimeyaona, acha niaguse baba.
Chunga asikunguze.
Wakachukua kiwango chake 60 hawezi
Kwa hiyo yako 60 degrees.
kuyaguza.
Nasikia mwenyewe kwamba haya maji yanachemka kwa moto wa 60 degrees. Joto lake liko kwa 60 degrees, kwa hiyo unaweza ukaweka mkono, ni moto sana lakini hawezi akakuchubua.
Kwa hivyo yanatoka chini.
Tuwasororeshe karibu, tuwasororeshe karibu.
Yanatoka chini vile unaona ndio anatoka.
Yanachemka kama unavyoyaona.
Kwa hivyo hiyo yanachemka kila wakati, usiku si mchana,
Kwa hivyo kila wakati.
kila wakati, hata ikiwa kuna mvua.
Sasa okay, sawa askari. Oh, samahani, mimi naitwa Rasuli Hamisi Mbarawa. Jina langu la kazi naitwa Rasuli Uniform. Tumefanya vizuri sana baba yetu, mjomba yetu, kujua kuwa sisi tumekuja kutalii.
Mama moto usije ukagusa.
Unawaambia nini? Labda kuna charges wanafaa kulipa ama wanafaa kuja wakati gani? Kuna wakati hawafai kuingia, pengine ukituambia hii.
Hapa hakuna cha season, kila wakati wewe unaruhusiwa kuingia tu, bora ni maelewano.
Kwa hiyo unakuja, askari anakuonyesha kila mahali, kile ambacho utakuwa uko nacho kama shukran, si kwamba ni lazima ile shukran, binadamu amekusaidia, amekuonyesha.
Si lazima. Tena pako maji ya moto, pako na mambo ya utamaduni kaya zi.
Inasemekana kuna watu wa utamaduni huwa wanafanya matambiko yao pale.
Kaya.
Hapo tutafika karibu, tutaonyesha.
Tutafika karibu tuwaonyeshe.
Tutafika karibu, tutaonyesha.
Haya maji si mabaya, ni mazuri sana. Kwanza ukioga na haya maji ambayo yako baridi, huwa unaja kutoka mafuta. Uzuri wa haya maji.
Sasa kuna watu wanasema kwamba haya maji, watu wa eneo hili, mwanamke akijifungua huwa yuaoga maji haya.
Mwanzo hata amalizi mwezi anza kuchekea chekea mpaka ujikaze, amalizi 40 kwa ngoma choni.
Ngoma chonjo, nadhani umesikia mtazamaji kwamba ukitumia maji haya baada ya kujifungua, wiki moja tu, wiki moja mechi tayari, wiki ni moja tu, hakuna
Basi utakuwa vizuri.
Pia wiki moja unaingia sasa hivi.
siku 40 wala nini.
Usipochunga waweza mwingilia bibi yako haraka haraka.
Maji ya upako hao ni maji ya upako.
Haraka haraka, ati ungoje 40, wiki mbili tu ya tatu bila kuchunga, unaanza kuchekea chekea.
Tayari
Haya maji ni dawa, upele hauna bahati hapa.
kabisa.
Na uba.